Hao watoto hao ni wabebe, utakuwa mradi wangu mpaka wamalize chuo kikuu. Nikitoka kama gavana mwaka 2032, Mungu akituajalia, hao watoto watakuwa wamemaliza chuo kikuu. Tutakuwa na madaktari, tutakuwa na mainjinia, tutakuwa na marubani wa ndege, tutakuwa na kila mtu hapo ndani. Na ndio naunga mkono sana mradi wa Mheshimiwa Kombe wa kupeleka wale vijana wakasome chuo cha ufundi, kwa sababu mwaka jana na rais aliwatangazia juzi alipokuwa Kilifi, nilileta wawekezaji kwa hii kaunti yetu, tukawa na mkutano mkubwa pale Vipingo, na juzi rais akaja akaanzisha miradi ya zaidi ya milioni 700 dola, na hao wamesema wataandika vijana 30,000 mradi huu ukiisha. Ndio maana naunga mkono Kombe, wale vijana wamepeleka sijui 2,000, ongeza, sababu wanatakana vijana 30,000 wa kike na kiume, ule mradi pale Vipingo ukiwa tayari. Kwa hivyo mimi naambia wenzangu wale wapinzani, mimi siongei tu mambo ya Panadol kama imekoseka. Huyu Gladys Wanga ambaye ndiye chairman wa ODM na ndiye governor wa kule Homa Bay, atawaambia changamoto ya dawa haiko Kilifi peke yake, iko Kenya nzima. Tunajikakamua. Ndio juzi tumeleta karibu lori 9 za madawa, lakini bado hayatoshi. Kuna madawa pia hawezi peanwa katika hospitali zile ndogo ndogo, inapeana Marafa Hospital. Lakini ukifika ukipata dawa 5, ukikosa moja, mtu zaamboka hospitali kazi na miaso. Kuna hata wale wanaoenda hospitali za zile za kulipa, zile za gali, tena wakienda kuna dawa lazima wakanunue. Lakini tutajikakamua. Madawa hata tumeagiza jana, kesho asubuhi niko na mkutano na mkubwa wa madawa wa KEMSA pale Kilifi, ndio nitasimamisha mkutano kesho nijaribu kutatua shida ya dawa katika hii kaunti yetu. Kwa hivyo watu wasilibebe kama siasa. Hii uongozi wa hii kaunti si kila kitu ni siasa tu. Nimeleta wafadhili kaunti hii. Hata huyo rais wa Kenya amenitambua kwamba mimi ndio governor nimefanya bidii katika Kenya saa hii. Kama kuna eneo la kaunti ambalo linafuatwa na kila tajiri alete mradi ni Kilifi County. Tulipokuwa Sabaki juzi na rais alitangaza eneo linalohitaji linaomba stima kwa wingi kwa sasa Kenya ni Kilifi County, sababu ya yale maendeleo mapya ya wananchi na pia wawekezaji. Hivi mtaona nimeweka pesa, hajasema huyu Emmanuel, nimeweka milioni 30 kwa shirika la REREC, nao wameweka zao. Kuna ule mradi unaanza pale kunaitwa Kibaoni, Kabiboni, huo mradi unaenda mpaka Chamari. Nilipoingia governor, Chamari hawakuwa na maji, nikawapa maji. Sasa hawajaona stima toka wazaliwe, napeleka stima mpaka Chamari. Na zile sehemu zingine pia tutaweka stima. Lakini mimi niko na shida moja tu. Shida yangu ni kukala huyu ndugu yangu anayepingana na Kombe, huyu anayepingana na Kombe wa kile chama cha shareholders. Si mnajua wale wanaosema Wagiriama ni wachache hawafai kuwa kwa serikali. Leo anatafuta aweke mbunge Magarini kwa watu wachache tena. Kwa hivyo mimi nataka kuambia tu, kile chama cha yule jamaa alifukuzwa na Ruto, kile chama cha shareholders, chama ambao hakitambui Wakenya wengine bali watu wa mlima peke yake, washindwe hapa Magarini kwa jina la Yesu. Tunakubaliana? Wangapi wanasema washindwe, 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 warudi huko wakatafute share mlimani? Mimi niko hapa kuambia jameni, na mimi ndio gavana wenu hapa mlionichagua, si ndio? Na mimi nasema mwelekeo wangu ni hapa. Njoo Kombe. Mwelekeo wangu ni wapi? Nasema mwelekeo wetu wangu ni wapi? Tukubaliana ni hapa. Ni hapa ama si hapa? Ni hapa ama si hapa? Nione kwa mikono kama ni hapa, nione, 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 nione. Jameni, Waambieni waje na hadithi za Abunuwasi, lakini tarehe 27 mwezi huu tutapanga na huyu Emmanuel. Emmanuel, kamati zako za vituoni tutapanga wale ambao hawezi kutembea kupiga kura wabebe na pikipiki. Mkifika ni Kombe, Kombe, chungwa, chungwa, chungwa. Ikifika saa 8 Kombe atangazwe kama mbunge wa Magarini. Asante. Kwa hivyo unajua kuna mambo mawili tu hapa Magarini. Hapa Magarini hapa muna magavana wawili mnaweza kulinganisha, si ndio? Gavana wa kwanza alikuwa King yetu social. Gavana wa hili ni hani ni Mung'aro yetu social. Bacho kalema la kupima tu, mnanipima mimi na Kingi. Kingi aenda mangahi, Mung'aro akaenda mangahi yetu social. Alokizamba be mimi na Kabaha, Kabaha iko. Wakala gavana rini toka na Kabaha. Kalama mala kupotosha tu mara mafunge madzi. Mara mafunge madzi na senao gasimbole. Ala gabuza manadza nako gateleti. Gano gamifrejeni kagaza gabuza gambolahi mama gambolahi. Ajeni kudanganya wananchi wa Kilifi. Hii Kilifi kale kenda hoswa ni Mung'aro kamndapata muganga mwenge na manyani hivi sana. Yani ambire. Mtu enda kulia ati Kilifi haina maji. Naona toka juzi ndio mkutano yao kwa redio kila mahali. Kilifi haina maji. Wewe mwenyewe kama kiongozi ni mwizi wa maji. Tumemshika akiiba maji. Tunamdai 1,400,000. Tukampata ameshika maji, amevunja, ameweka nyumbani kwake, anakunywa maji ya bure. Yaje kwenu, yenda kwa viongozi ambao wanafanya kuiba maji, hawalipi kodi ya bili. Hawa ndio wakora wanaambia mimi wanajua matatizo ya watu wa Kilifi. Hebu mpeni kura Kombe. Kombe ana imani, mwamjua sana. Amekuwa mbunge zaidi ya miaka sijui mingapi, hata nyumba ya kulala bado ni rumu mbili. Kuna watu wengine maana na matsembe na malamba. Ye Mung'aro tana nyumba ya rumu tahutu. Meona gorofa. Gorofa ya pesa za kuia kwatu. Najua jameni, pia tukiongea na wananchi tuongee na huruma ya kwamba hawa wananchi ndio walitupa kura hawa. Na mara tupa kura na lazima fukale funa heshimu na udzike chini kilongozi, nudzike chini. Akalo kilongozi bokro mlunguni kila siku. Kwa jomela naambire atwa amarafa vijana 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 pole tarapaduni. Vijana wale wa bodaboda wako ngapi hapa? Nyinyi bodaboda, nilipoingia governor nilifuta leseni yote ya bodaboda. Si ndio kweli ama urongo? Mnasumbuliwa kweli na askari wangu tena? Pikipiki zenu zinaenda manispaa tena? Haya, tarehe hiyo nitawekea mafuta mbebe watu wapige kura. Ni sawa? Kwa hivyo mimi kwa sababu time imeenda sana, nitaita viongozi wachache, wengine nitawajua watu. Mliongea mama Witness na wenzako eh? Awacha nipate Ketora pia nitakuruka sasa, nitakuintroduce tu. Tumalize. Tuko na chair president wa vijana Kenya nzima anaitwa Ketora. Simama upunge mkono, stars zimetuchapa ndugu yangu. Umeongea mambo mengi na watu wamesikia. Haya, deputy chair. Hawezi kuongea 1 minute. Ha? Utaweza kuongea 1 minute?
1 minute.
Haya, kama ni 1 minute salimia.
ODM, mko sawa? Mko ngangari? Hari Kombe wapi? Bunge. Hari Kombe wapi? Kwa sababu ya masaa, majina yangu ni John Ketora, nimetoka Masaini, mimi ndio rais wa vijana. Jambo moja tu ambao naomba, tarehe 27 make sure umetoka kwako, umetoa bwana yako, umetoa mama yako, umetoa kila mtu kwa hiyo nyumba ako na kura, afike kwa kituo, muhakikishe ya kwamba Hari Kombe wa ODM amekuwa mbunge. Mfanye hayo kwa sababu mtapea heshima kubwa gavana wenu Mung'aro na hata baba wetu ambaye alituacha.